Mambo vipi wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win, nipende kuwapa hongera sana. Jana tarehe 14 mwezi wa 9 tuliweza kupiga bingo la zaidi ya milioni 1 ambayo tuliweza kuingiza katika siku ya jana kupitia platform hii ya Mkwanja Odds Win. Na kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe, una share, una like and comment, na ikipendeza zaidi basi jiunge katika channel ya WhatsApp ya Mkwanja Odds Win na linki iko katika description ya channel hii ya Mkwanja Odds Win. Jana kuna game ambazo niliziweka katika YouTube channel ya game ya tarehe 14 mwezi wa 9 2025, na pia kuna game ambayo naweza kuposti katika WhatsApp channel ambayo nakwambia ujiunge na yenyewe. Niweza kuweka game zilikuwa mbili. Kuna game ambayo nilitoa VIP nikaiweka katika free channel hiyo ya WhatsApp pamoja na game nyingine ambayo niliweka katika WhatsApp channel. Hongereni, hongereni sana. Na kama hujafungua akaunti ya Paripesa, basi kuna video hiyo ambayo iko mbele yako, nimekuwekea thumbnail hapo. Hakikisha unaitazama video hiyo, itakupa mwongozo mzima wa kuweza kufungua akaunti yako ya Paripesa kwa umakini na kukamilisha akaunti yako bila usumbufu wowote. Step zote utazifata na akaunti yako itakuwa imekamilika, basi utaweza kuitumia kwa uhuru zaidi. Tukianza na game jana tulizoziweka katika YouTube channel, tulikuwa na game ya bet slip mbili. Game ilikuwa bet slip moja, lakini ilikuwa na game mbili na odds ilikuwa ni 2.06. Lakini baadaye kuna game hapa moja tuweza kupata refund, maana tulipewa odds moja na game tuliyochezesha sisi ni 1.333. Hiyo ndio tuweza kustake na kupata pesa. Ikoje? Naomba nikuelezee. Jana kwa kuna game ya South Africa Premier League Soccer League, ilikuwa na game ya Mamelodi Sundowns vs Magesi, na game hii tuweza kumpa handicap Mamelodi Sundowns, yani Mamelodi Sundowns tukaweza kumpunguzia goli moja, akawa na odds ya 1.333 na game nzima Mamelodi ikaisha kwa tatu akiwa anaongoza goli 3-0. Kwa kuwa tulimpunguzia goli moja, ina maana mechi hiyo iliweza kuisha kwa 2-0. Na kama ufahamu nini maana handicap au handicap zikoje, kuna video ukiscroll down utakutana na video imeandika handicap. Sikiliza video hiyo kwa makini, nimeelezea kuhusu handicap vizuri. Kwa hiyo game yetu ya kwanza ikawa imetiki. Game ya pili ilikuwa ni Scotland Premier League. Game hii ilikuwa ni ya Kilmarnock vs Celtic na tuweza kuomba over 2 kwa Celtic, yani over 2 ina maana Celtic aweze kupata magoli mawili. Na nishaelezea faida ya kuweza kutumia over 2, na over 2 ina faida tatu. Ya kwanza ni loss, ya pili ni win, ya tatu ni refund. Kwa kuwa sisi tuweza kuomba, tulimuomba Celtic over 2. Celtic mechi nzima ikaisha 1-2. Celtic alikuwa anaongoza goli mbili, ina maana hapo tulipata refund. Lakini mechi hii ingeisha 2-0, ina maana sisi tungekuwa tumeshinda game hii. Lakini game hii ingeisha 1-1, ina maana sisi tungekuwa tumelose. Ina maana sisi tunatumia faida mbili katika game moja ili to win kwa refund au to win mazima. Na nishaelezea jinsi gani ya kuweza kutumia namba za mabano. Kama ni mtu unayetazama video zangu, basi hicho kitu sio kigeni kukutana nacho. Na ilikuwa na total odds 2.06 na tukawa tumestake shilingi 300,000. Mategemeo yetu ilikuwa ni kuwini pesa nyingi, lakini kutokana na game tulipata refund na maana tulipata odds moja, hakuna tulichokipata. Tukawa tumebeti game yetu ambayo ilitupa faida ni 1.33 na tukawa tumewini 399,900. Ina maana 300,000 yetu karudi na faida ikiwa ni 99,900. Hiyo ilikuwa ni game ya kwanza. Hongereni sana member wa Mkwanja Odds Win. Kama ni mara yako ya kwanza unapita katika chaneli ya Mkwanja Odds Win, ni vyema zaidi ukasubscribe, ukashare, ukalike, ukajiunga katika WhatsApp channel, link iko katika description ya chaneli ya Mkwanja Odds Win. Hiyo ilikuwa game ya kwanza. Kuna game ambayo niliweka katika WhatsApp channel ilikuwa ni game mbili. Bet slip ya kwanza ilikuwa ni game ya free na bet slip ya pili ilikuwa ni ya VIP. Hiyo ni game kutoka katika VIP. Game hiyo ilikuwa ni game ya Saudi Arabia, Saudi Professional League. Ilikuwa ni game ya Al Nassr vs Al Akhdoud. Na game hii tuweza kuomba total over 9.5 corner. Total over 9.5 corner odds ilikuwa na odds 1.72, lakini game hii tukawa tumestake shilingi 500,000 na kuwini shilingi 860,000. Lakini game hii iliisha kwa kona 10-1, Al Nassr akiwa anaongoza kona 10, Al Akhdoud akiwa anaongoza kona moja, na maana game yetu ikawa imeenda vizuri. Congratulations marafiki, jamaa, familia ya Mkwanja Odds Win. Na katika game ambayo nilitoa VIP na kuiweka sehemu zote, ilikuwa ni game ya Spain, ilikuwa ni bet slip moja yenye total ya odds 2.248 na tuweza kushteki 534,000 na tukawa tumewini milioni 1 na 200,875.75. Na game hiyo ilikuwa ni Spain La Liga, ilikuwa ni game ya Barcelona vs Valencia. Tips tuweza kuomba over 2 ya mabano ikiwa inasimamia vitu vitatu: kwanza loss, pili win, tatu refund. Over 2. Game hii iliweza kuisha kwa 6-0, Barcelona akiwa anaongoza goli 6 na odds ilikuwa ni 1.132. Game hiyo iliweza kwenda vizuri. Na game ya pili ilikuwa ni France Ligue 1, ilikuwa ni game ya Stade Reims vs Lyon na tips iliweza kuomba over 2 ya mabano odds, na odds ilikuwa ni 1.29 na game hii iliweza kuisha kwa 3-1. Game hii iliweza kwenda vizuri. Na game ya tatu ilikuwa ni Saudi Arabia Professional League, ilikuwa ni game ya Al Nassr vs Al Akhdoud. Tuweza kuomba over 9 kona ya mabano na game nzima ikaisha kwa kona 10-1 na odds ilikuwa ni 1.54. Game hiyo ilikuwa na total bet slip hiyo ilikuwa na total ya odds 2.248 na tukastake shilingi 534,000. Mwisho wa siku tukawa tumewin. Kwa hiyo kuangalia kwa siku ya jana tuweza kuingiza 500,000, 1,200,000, ukitoa 540,000, tuseme 500,000 hapo na hapa 300,000 na hapa pia 90,000. Na maana siku ya jana tuweza kuingiza shilingi 1,000,000 katika bet slip za jana. Kwa hiyo hongereni, hongereni sana. Mchezo wa betting au kazi ya betting au uwekezaji wa betting unahitaji muda, unahitaji mapumziko, unahitaji akili na vitu vingi sana nimeweza kufundisha. Na kama bado una changamoto ya kuweza kujua ni nini kinachotakiwa utembee nacho katika swala zima la betting, basi nifuate DM nikupe utaratibu wa kuweza kujiunga katika darasa la betting. Kule utaweza kujifunza ndani ya mwezi mmoja, ukitoka unakuwa unajua unafanya nini katika swala zima la betting. Leo ni tarehe 15 mwezi wa 9 2025, nitakuwa na bet slip moja na yenye total games 4 na ina total ya odds 2.352 na tumeweza kustake shilingi 250,000. Hakikisha tu una subscribe, una share, una like and comment na jiunga katika WhatsApp channel ili mambo yaweze kwenda poa zaidi. Tukianza na game yetu ya kwanza. Game ya kwanza ni Spain La Liga. Itakuwa na game ya Espanyol vs Mallorca. Tips tumeweza kuomba over 1.5 goals na odds ni 1.40, yani 40. Na hiyo ni game au game ya kwanza, na game ya pili itakuwa ni AFC Champions League Elite, itakuwa na game ya Al Wahda Abu Dhabi vs Al Ittihad Jeddah, na tips tumeweza kuomba double chance ashinde yoyote, double chance ya 12, na maana aweze kushinda yoyote na odds 1.25. Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu ni Iceland Breidablik UBK vs Iprotabandara. Tips tumeweza kuomba over 1.5 goals na odds ni 1.102, yani 1.10. Hiyo ni the game ya tatu. Na game ya nne ni AFC Champions League Elite ikiwa na game ya Al Shorta Baghdad na vs Al Sadd, na tips tumeweza kuomba over 1.5 goals na odds ni 1.22. Tumeweza kustake katika odds 2.352, tumeweza kustake shilingi 250,000. Kama ni mara yako ya kwanza unapita katika channel ya Mkwanja Odds Win na hauna account ya Paripesa, basi kuna video special ambayo nimeweza kukuonyesha step kwa step jinsi gani unaweza kufungua account ya Paripesa, na video hiyo iko katika channel ya Mkwanja Odds Win, na mwanzoni wa video naweza kukuwekea thumbnail yake uweze kuiangalia ni video ipi. Kwa hiyo hakikisha unaitazama mwanzo hadi mwisho, jiunge katika WhatsApp channel yangu, subscribe, share, like. Ukipendeza zaidi ni search katika platform zangu zote, natumia jina la Mkwanja Odds Win. Utakuwa unapata notification mbalimbali, na pia hakikisha una share video zangu kwa marafiki ili pia waweze kujiunga, tupige pesa pamoja. Tukutane hapo baadaye katika video au content nyingine inayohusiana swala zima la betting. Asante.